Tukikaa tukadhani itatokea siku moja ubao sijui angani umetuandikia matendo mema ni haya, tunapoteza muda. Ni lazima tu yameandikwa tayari katika nafsi yetu, ni sisi kuyakubali na kuyaweka katika uhalisia wake, kama vile ambavyo tunakubali na kuweka katika uhalisia matendo mabaya. Tunakaa tunaongea ile ni baya, lakini tukaweka na yale mema yaliyo ndani yetu yakaonekana katika uhalisia wa dunia yetu ya leo. Na mema si kitu kingine, kushirikiana na wengine tunu ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia katika nyanja zozote, kutegemezana kisiasa, kiuchumi, kijamii, tukaelezana ukweli katika nyanja hizo hizo, ili baya lijulikane, baya ni baya kwa wote. Na vidalili sasa hivi, kibaya kwa chama hiki, hapa si kibaya, hapa. Hatutafikia katika ukweli, hatutafikia katika ukweli. Ubaya uonekane ni ubaya. Paulo anamwambia Tito, tamaa ionekane ni tamaa, sio fursa, iwe ya kimataifa, iwe ya kitaifa, iwe ya mtu binafsi, sio fursa. Tunaelekea mahali ambapo manabii walikemea kuwauza maskini kwa bei ya ndala. Fursa, fursa iwe fursa, si mateso kwa wengine. Hapo anasema tutaufikia utimilifu wa ukombozi wa watu hata na vitu. Leo hii tunasikia kilio hata cha kuharibu hata mazingira kwa ajili ya kundi fulani kufaidika, hata mazingira kwa ajili ya kundi fulani kufaidika. Hawajali kizazi kijacho kesho wataishi wapi. Mimi nafaidika kwa wakati huu, na tukayaita maendeleo. Anakataa Paulo kwa Tito, anakataa Kristo, haileti ukombozi. Ukombozi huo tukiupokea katika uhalisia wake, hawa malaika ambao tunadhani na kuwatafuta mara nyingine kwa uzushi, tutawagundua wao. Ukishindwa kumuona malaika kwa jirani yako, nataka uone malaika gani? Wingi wa jeshi la malaika wa mbinguni wakimsifu Mungu. Kwani hujaona watu wanamsifu Mungu? Ni malaika wetu. Na ndio maana ndugu zangu, ukombozi huu ni mabadilishano. Kristo anatoa ubinadamu wetu ili sisi tuweze kushiriki umungu katika udhaifu wetu. Tunashirikishwa sifa za Mungu. Kama Mungu ameweza kulitenda hilo, tunashindwaje katika usawa wetu wa kibinadamu? Kaweza kumpokea mwenzako kama tunu ambayo ni zawadi na sadaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuangalia ule utukufu wa Mungu ulio ndani yake, na pengine tukasahau na kuacha yale ambayo ni madhaifu na kumsaidia kupambana nayo, kwa sababu wakati huo hata sisi tuko katika mapambano ya madhaifu yetu. Akawa wingi wa jeshi la malaika, akaimba utukufu kwa Mungu juu, akamsifu Mungu na kunisaidia mimi na kusaidia wewe jinsi ya kumsifu Mungu. Hayo ndiyo yanaongelewa hata katika Wapigania amani wa leo, hata ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Amani. Kumbe amani inawezekana, na sisi ni vyombo vya amani, tukaweza kuleta amani hiyo. Amani na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Umebatizwa, umeridhiwa na Mwenyezi Mungu, ukaongezewa nguvu ya kupokea mwili wa Kristo na kulisha nafsi yako. Umeridhiwa na Mwenyezi Mungu, ukapata na kipaimara. Roho Mtakatifu anatenda kwa ajili yako. Tukirudi nyuma, sababu ya kuyapokea yoyote, tunakuwa wavunjifu wa amani, na hasa katika siku kama hizi, nyakati kama hizi za furaha kuu, tunavunja amani yetu sisi, ya familia, ya jamii. Tumwombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, atufanye tukubali kwamba uwepo wake uko katika historia yetu ya sasa. Wokovu wetu uko katika historia yetu, dunia yetu, ulimwengu wetu wa sasa, lakini na maangamizi yetu yako katika ulimwengu wetu wa sasa. Mwombe Mungu atunusuru, tusiwe watu wa kutembea ndani ya giza au katika vivuli vya uongo ambavyo ni vya mauti. Tukipata kivuli, tupate kivuli kweli. Nasikia furaha nafsini, umeungama. Furaha yako ni kwa sababu unasikia umetubu, ni furaha ya kweli, na mengine yanayoendana na hayo. Hatuyawezi hayo bila kuangalia huyu anakuja kutupatanisha na Mungu. Tuwe vyombo vya upatanisho, tusameheane, turekebishane. Wengine mnapenda kusisitiza tuvumiliane. Sasa nakuvumilia wewe, haubadiliki. Turekebishane, na katika kurekebisha huko kutuletee uvumilivu wa kweli. Na hivi sisi tuwe vyombo hivyo vya kutangaza kwa wengine kwamba leo aliyezaliwa ni kwa ajili yetu. Mwokozi ndiye Kristo Bwana wetu. Nawatakia heri nyingi kwa adhimisho hili la Noeli. Muombe Mwenyezi Mungu daima tujalie tuishi Noeli hii katika safari nzima ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.